Serikali mkoani Mwanza yawataka wafanyabiashara wote wa mkoa huo kuwa na utaratibu wa kutoa risiti kwa wateja wanaponunua bidhaa ili kusaidia ukusanyaji wa mapato kwa ustawi wa taifa. Na katika michezo, ligi kuu soka Tanzania bara yatarajiwa kuendelea leo kwa kupigwa mchezo mmoja wa Mzizima Dabi kati ya Simba Sports Club na Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 usiku. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raimos. Serikali mkoani Mwanza imewataka wafanyabiashara wote wa mkoa huo kuwa na utaratibu wa kutoa risiti kwa wateja wanaponunua bidhaa ili kusaidia ukusanyaji wa mapato kwa ustawi wa taifa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda katika kilele cha wiki ya mlipa kodi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi amesema iwapo mfanyabiashara yeyote atabainika kukiuka utaratibu huo, hatua za kisheria zitachukuliwa.
Nitoe wito kwa walipa kodi wa mkoa wetu wa Mwanza kutii sheria bila shuruti, kuhakikisha wanatumia mashine za EFD katika manunuzi yao na hata katika biashara zao. Ninasema hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo tutajikuta tuna ombwe la upotevu wa mapato.
Kwa upande wake, kamishna wa kodi za ndani kutoka mamlaka ya mapato TRA Alfred Mrengi amesema wafanyabiashara ni watu muhimu nchini katika ulipaji wa kodi na hivyo kuwataka waendelee kulipa kodi kwa hiari bila kushurutishwa.
Vijana wetu wanakwenda shuleni, tunasema wanasoma bure, lakini kimsingi serikali inagharamia kutoka kwenye kodi tunazozipokea kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwa uhiari wao wa kulipa kodi.
Kwenye kilele hicho, TRA pia imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kama vile sukari, sabuni, mashuka pamoja na mahitaji mengine.
Katika wagonjwa ambao mnawahudumia wapo walipa kodi wetu. Wamelala vitandani leo, kazi hazifanyiki kule, lakini tunatambua kwamba mchango wao mkubwa tunauheshimu kama taifa.
Kwa niaba ya hospitali naomba niseme asante sana, tumepokea zawadi hizi na muda sio mrefu tutapita katika wodi za wagonjwa kwa ajili ya kukabidhi.
Pamoja na mambo mengine, kauli iliyotawala kwenye kilele hicho cha wiki ya mlipa kodi inadhihiri uwajibikaji kwa kuwahamasisha wananchi kudai risiti pindi wanaponunua bidhaa kwa kuwa ni haki yao kwa mujibu wa sheria. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa, ambaye pia ni mbunge wa Ukonga, amewahakikishia wakazi wa Chanika kuwa tatizo la umeme na changamoto ya miundombinu ya barabara litakwisha kutokana na mkakati uliopo wa usambazaji na ujenzi wa vituo vya kupoozea umeme unaoendelea.
Silaa ametoa wito huo katika mkutano maalum uliojumuisha wanachama wa CCM wa jumuiya ya wanawake kata ya Chanika mtaa Kidugalo, uliotishwa na jumuiya hiyo ikiwa na lengo la kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kasi ya maendeleo na mafanikio katika ngazi ya taifa hadi mtaa.
Umeme upo na Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea ofisi ya umeme hapa hapa Chanika. Lakini mnafahamu moja kati ya mambo makubwa aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, amesimamia ujenzi wa bwawa kubwa la umeme la Nyerere. Leo mtambo wa mwisho wa 9 unaenda kusimikwa, patazalishwa megawatts 2115 na Kidugalo umeme huo na wenyewe utafika, umeme wa maji, umeme bora kabisa.
Naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambaye pia ni diwani wa kata hiyo, Ojambi Masaburi, amesema kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya CCM imeendelea kufanyika katika kata hiyo, ikiwemo kuendelea kuwainua wanawake, ambapo pia akaeleza mipango ya uwezeshaji kupitia 10%.
Sisi halmashauri ya Ilala, Mheshimiwa Mbunge, tumekusanya takribani bilioni 130 kwa mwaka wa fedha huu tunaomalizia mwezi wa 6. Tunapozungumza 10% za Dr. Samia tunazungumza bilioni 13 na sehemu kidogo. Ya kwamba bilioni 13 na sehemu kidogo ya 10% iwafikie wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Ilala, lakini wananchi wote wa kata zote 36 ndani ya jiji la Ilala, na sisi kata ya Chanika tukiwa mojawapo.
Hata hivyo, Masaburi pia akafikisha kilio cha wananchi kutokana na baadhi ya maeneo kutopitika hasa katika nyakati za mvua kutokana na kukosekana kwa vivuko na madaraja, ambapo pia katika tukio hilo jumuiya hiyo ilipokea kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuongeza katika miradi yao ya maendeleo.
Mheshimiwa mbunge, kwa kweli umesikia makelele ya wananchi hawa. Wajumbe wetu wa mashina wanapata tabu za kuzungumza na wananchi. Tabu kubwa ni barabara hazipitiki. Kuna madimbwi ya kutosha, kuna vivuko vinahitajika. Watu ikifika kipindi cha masika, hata miundombinu tuliyojenga ya hospitali, ya shule na kadhalika hawawezi kufika kwa sababu ya miundombinu kuwa haifikiki. Mfano, tunacho kivuko kimoja cha kwa Mlao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu amezitaka halmashauri za wilaya nchini kuandaa kanzi data za wanafunzi waliohitimu vyuo vikuu ambao walikuwa ni walengwa wa mradi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ili kujua maendeleo yao ya kujikwamua kwenye umaskini.
Sangu amesema hayo wakati akizungumza na walengwa wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kata ya Iziwa na kata ya Tembela zilizopo halmashauri ya jiji la Mbeya, huku kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya Anameri Peter akaeleza umuhimu wa mradi huo.
Kwa hiyo niombe na hawa wengine wote tuwatambue na tuwe na taarifa nao kama serikali. Tumeanza nao kuanzia chini, tuhakikishe tunaenda nao mpaka huko juu, mpaka tuhakikishe malengo ya kuwatoa kwenye kaya maskini na kuwapeleka kwenye kazi yenye ubora, tuwasaidie kikamilifu kama serikali.
Wananchi wa Mbeya wamenufaika kwa kupata fedha ambazo zimewawezesha kujikwamua kimaendeleo kwenye ngazi ya familia, lakini pia kwenye ngazi ya jamii. Kama tulivyoona miradi mbalimbali ambayo imetembelewa imewanufaisha wale wanufaika, lakini pia jamii nzima imenufaika nayo.
Kwa upande wao, wanufaika wa mradi wa TASAF wameishukuru serikali kwa mradi huo na kuiomba kuendelea kuwashika mkono kwa hatua zingine zaidi.
Mimi nimesoma nimemaliza, lakini sina ajira na nina wadogo zangu wengi tu pamoja na jamii wananitegemea niweze kuwasaidia.
Aliyekuwa ananiombea mkopo huko alikuwa ni mama kupitia barua ya TASAF, na namshukuru Mungu nimepata mkopo kwa 94%. Nalipa kwa kiwango kidogo sana kupitia huu mpango wa TASAF. Nashukuru sana kwa hilo. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nasoma chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya, stashahada ya umeme na vifaa vya umeme.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Joachim Lyons amewataka makatibu wa chama hicho ngazi ya kata na matawi katika wilaya ya Arusha kuzingatia katiba, kanuni na taratibu wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kiutendaji ili kuongeza ufanisi.
Bwana Joachim ameyasema hayo jijini Arusha wakati akifungua mafunzo maksus ya siku mbili ya makatibu hao yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kiutendaji na kuwakumbusha wajibu wao. Amewaeleza umuhimu wa kuendesha chama cha siasa kwa kufuata utaratibu unaozingatia katiba, kanuni na taratibu za chama.
Makatibu, huwezi kuendesha chama cha siasa bila kufuata utaratibu. Mara nyingi CCM tunaanguka kwa sababu ya kutokutumia taratibu, katiba, kanuni na taratibu zake. Wakati mwingine tunafanya maamuzi nje ya vyombo husika.
Katibu wa CCM mkoa wa Arusha Musa Matoroka ametoa rai kwa makatibu hao kutokubali kutumika vibaya na baadhi ya wanasiasa wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku ya Chama cha Mapinduzi katika eneo lao la uongozi.
Hilo ndio rai yangu ambayo ninawaeleza. Msitumike vibaya kwa nafasi zenu za ukurugenzi. Heshima, na tukishagundua tukifurulia, kwa kweli tusilaumiane huko mbele ya safari, kwa sababu kila mtu anapenda nafasi yake aliye nayo. Kwa hiyo asingependa mimi kwenye mkoa wangu yatokee dosari kama hizo. Kwa hiyo na wewe vile kwenye wilaya yako Sanga usikubali, na wewe kwenye kata yako Naelewa Jazira usikubali. Naelewa na wewe kwenye tawi lako si tawi gani ile, na wewe usikubali. Kwa hiyo kila mmoja asimamie eneo lake kuhakikisha kwa mambo yasiyofaa hayapi nafasi.
Mafunzo haya yatawezesha makatibu hao kuacha kufanya kazi kwa mazoea, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hivyo ni vyema wakapokea maelekezo na kwenda kuyafanyia kazi. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, Christopher Ngubiagai, amewataka vijana mkoani Mwanza wakiwemo wanafunzi kujiepusha na utumiaji wa pombe katika umri mdogo na badala yake wajipange kwa maisha yao ya baadaye.
Ngubiagai ametoa tamko hilo katika kampeni ya kuwapa elimu ya kutokunywa pombe yani Smash D wanafunzi walio chini ya umri wa miaka 18 wa shule ya sekondari Mkolani inayofadhiliwa na kampuni ya bia ya Serengeti. Mkuu huyo wa wilaya amefafanua juu ya suala hilo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda.
Kupungua kwa uwezo wa kufikiri na kuelewa kimasomo ni moja ya athari wanangu. Kupungua kwa nidhamu shuleni na hata kusababisha utovu wa nidhamu ni moja ya sababu ya ulevi au pombe. Kuongezeka uwezekano wa kujiingiza kwenye uhalifu na tabia hatarishi kama vile ngono zisizo salama.
Tuna programu ambayo inaitwa Drink IQ ambayo inatufanya tuelimishe watu kuhusu matumizi ya pombe. Sisi tunauza pombe, lakini tunataka tuuze pombe kwa umri ambao ni stahiki. Hatutaki kwenda kwa chini ya umri wa miaka 18 kwa sababu itakuwa na athari kubwa. At the end unajua athari zake zinakuja vipi hasa upande wetu sisi kama kampuni.
Mdau wa elimu Okechi Msuva kutoka Smash D ameeleza mpango huo namna unavyosaidia wanafunzi katika maeneo waliopita kutoa elimu.
Kwa yoyote ambaye anasikia jambo hili, awe anamiliki baa, awe anamiliki grocery, awe anatengeneza pombe, iwe ya kienyeji ama ya kiwandani, atambue kwamba ili taifa hili liwe na vijana walio imara na liwe na uchumi imara, linahitaji watu ambao utoto wao, afya zao zimelindwa na kutunza kisawasawa.
Mwalimu mkuu katika shule ya sekondari Mkolani Edith Mwea amesema elimu aliyoipata wanafunzi wake itawaongezea uwezo wa kujitambua na kuwa mabalozi wa kuwaelimisha wanafunzi wenzao kutokunywa pombe.
Hakika sisi kama Mkolani wanafunzi wamejifunza na wameelewa sana. Najua kwamba wao kwa sababu tumeshawawekea sheria na tamaduni kwamba pombe ni kitu kibaya, na hakika hawatotumia pombe.
Itatusaidia kwenda kuelimisha jamii athari za unywaji wa pombe na madhara yake. Na madhara yake ndio kama hayo: kupoteza uwezo wa kukumbuka vizuri, kutokufanya mambo yake yakinifu.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Wanafunzi nchini wametakiwa kujituma na kuota ndoto kubwa za kielimu ili wapate msukumo utakaoongeza jitihada kwenye safari yao ya kimasomo sambamba na kuzingatia wanachofundishwa darasani ili kiwafae maishani. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa bodi ya shule ya Daniel Chongolo iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, Gaudens Temu, wakati wa hafla ya kuwakaribisha wanafunzi wa kidato cha kwanza shuleni hapo, ambapo sambamba na kutoa zawadi za vifaa vya shule na shilingi milioni 1 kwa ajili ya maboresho ya shule hiyo, amesema ushindani umeongezeka duniani kwenye mabadiliko ya elimu, hivyo wanafunzi hawana budi kusoma kwa bidii ili kuendana na kasi ya mabadiliko hayo.
Tunaona mabadiliko makubwa ya sayansi na teknoloji, kwa maana kwamba hali iliyokuwepo inaenda ikibadilika. Wanasema tunaingia kwenye industrial revolution nyingine, lakini sio industrial revolution, ni technology revolution, ambapo kusudi tuweze kufit katika mabadiliko hayo, ina maana lazima tujipange vizuri, lazima tuwasikilize walimu wetu vizuri, lazima tutunze nidhamu yetu, lakini kikubwa zaidi lazima tuwe na malengo.
Kwa kutambua umuhimu wa wanafunzi kupata chakula shuleni na kwa kusimamia maelekezo ya serikali ya kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula cha mchana, shule kwa kushirikiana na kamati ya wazazi imefanikiwa kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi hadi kufikia 100%. Naomba tujipigie makofi. Kwa kuhakikisha pia kuwa wanafunzi wanapata mlo kamili, shule imejiwekea utaratibu wa kuhakikisha wanafunzi wote wanakula matunda siku ya Jumatano, tunaita matunda day.
Katika kutambua mchango wa wadau mbalimbali wa amani na usalama, Taasisi ya Kimataifa ya Amani na Usalama na Tuzo IPSSA kwa kushirikiana na taasisi ya The African Leadership Initiatives for Impact zimeandaa tuzo za kimataifa za amani na usalama zinazotarajiwa kufanyika Juni 6 mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Tuzo hizo ni maalum kwa ajili ya kutambua mchango wa sekta mbalimbali zinazojihusisha na uthabiti wa usalama wa mazingira, chakula, mtandao na uongozi, hususan kipindi hiki ambacho Tanzania inajiandaa kuingia katika uchaguzi mkuu mwezi wa 10, huku vijana wakiaswa kujitambua na kutotumika na watu wenye nia ovu na taifa kwa aina yoyote ile.
Hizi kwa mara ya kwanza zinatambua mchango wa mtu mmoja mmoja, makampuni, taasisi na wadau mbalimbali ambao wanahamasisha au wana contribute katika swala zima la kudumisha amani na usalama katika ngazi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Tuzo hizi zinafunguliwa kwa watu mbalimbali duniani kote kuweza kuapply na zipo kwenye categories mbalimbali. Kama nilivyosema awali, lengo lake ni kutambua mchango. Unajua kuna makampuni ya ulinzi kila siku yanaimarisha ulinzi, nani anatambua mchango wao? Kuna watu ambao wanaimarisha usalama katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi mitandao ya kijamii ina changamoto nyingi, digital security. Kuna watu wanafanya kazi nzuri ambao nyie mnawafahamu, mnaweza mkawa nominate wakaweza kuomba hizi tuzo ili kuweza kutambua mchango wao.
Za tuzo. Kwa hiyo tukianza na tuzo za mazingira. Tuzo za mazingira, tuna tuzo ya uhifadhi bora wa misitu na tuzo ya uhifadhi wa mazingira kwa athari ya jamii. Kuna tuzo ya ubunifu bora wa kijani kwa mwaka, na tuzo ya uongozi bora katika mabadiliko ya tabia nchi. Tukienda kwenye tuzo za usalama wa chakula, kuna tuzo ya ubora katika uhamasishaji wa usalama wa chakula na tuzo ya ubunifu bora.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Xavier Mrope amewataka watumishi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma nchini PPRA kuzingatia maadili mema ya kazi sambamba na uadilifu na uwajibikaji ili kuleta ufanisi katika utendaji kazi na kuisaidia serikali.
Kauli hiyo aliitoa wakati akifungua mkutano wa 4 wa Baraza la Wafanyakazi wa Utumishi wa Umma ambao umefanyika katika ukumbi wa shule ya Mwalimu Nyerere uliopo Kibaha mkoani Pwani. Pia amesema anampongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mawazo na dhamira yake ya kuhakikisha utumishi wa umma unaelekea kule anakotaka.
Tunaamini fedha za walipa kodi zitatumika kwa manufaa ya umma na thamani halisi ya fedha za serikali zinazotumika kwenye ununuzi wa umma itapatikana. Nini? Kuna uongozi wa juu ambao umeonyesha dhamira ya kutufikisha hapo. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake.
Katika hatua nyingine, naibu katibu mkuu aliwataka watumishi wa umma kuhakikisha wanazingatia misingi ya utawala bora, ikiwemo kuelekeza taasisi kufanya manunuzi kwa kuzingatia sheria za manunuzi.
Misingi muhimu ya utawala bora ikiwemo kuzielekeza taasisi nunuzi kufanya ununuzi kwa kuzingatia sheria ya ununuzi wa umma sura 410 na kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2024, ambapo masuala Chief Executive ameeleza vizuri sana DG.
Awali mkurugenzi wa mamlaka ya ununuzi wa umma PPRA Dennis Simba, kabla ya kumkaribisha naibu katibu mkuu, amesema mamlaka imekuwa ikitekeleza majukumu kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Anasema.
Mfumo wa NeST umeunganishwa na mifumo 20 ya serikali na ikiwa na lengo la kuongeza ufanisi na vile vile kuendana na mwongozo wa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa mara kwa mara akielekeza mifumo isomane.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Naam, na sasa tunaangalia habari za michezo ambapo tunaelezwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea leo kwa kuchezwa mchezo mmoja wa Mzizima Dabi utakaowakutanisha Simba Sports Club na Azam FC, mchezo utakaopigwa majira ya saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wakizungumza kuelekea mchezo huo, makocha na wachezaji wa timu hizo wameeleza maandalizi yao, huku wakikiri ugumu wa mchezo kutokana na uhitaji wa alama tatu kwa kila timu, huku kila upande ukiahidi kuonyesha mchezo mzuri hapo kesho. Q-in. Kwa upande wa viongozi wa idara za habari wa Simba na Azam, wamewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenda kuushuhudia mtanange huo ambao ni wa pili kwa ukubwa hapa nchini mara baada ya ule wa dabi ya Kariakoo.
Azam in the first round, and although we beat them 2-0, was a very even match. Was a match that could have. We respect them as a club.
Tulikutana na Azam katika mzunguko wa kwanza na tuliwafunga, na haikuwa mechi rahisi, lakini ni upongeze uongozi wa Azam kwa kuimarisha timu yao.
We respect the coach, the job he's doing, the work he's doing. It's a very, very well coached team, organized in defense and dangerous players in attack.
Ukiwaangalia Azam wamebadilika sana na wana kocha mzuri sana.
So yeah, as the preparations go, we'll have our final training session today where we'll touch up some finer details of our plan and ready to go to give the fans a spectacle, but also aiming for the 3 points.
Tunafahamu wana wachezaji bora na tunaliheshimu hilo, lakini tumejipanga kwenda kupata alama tatu licha ya ugumu wa mchezo.
Me and all the players like this game. This is a big game. We thank congratulations for the Simba, for the CAF.
Mimi na wachezaji wangu tunaupenda huu mchezo kwa sababu ni mchezo mkubwa.
And we wish that they go in the final. Prepare this game because you know that we are losing last game, but now we are prepared.
Pili, niwapongeze Simba kwa kufanya vizuri katika mashindano ya CAF na tunaombea wafike mbali. Maandalizi yetu yamekamilika kuelekea mchezo huo na baadhi ya wachezaji wetu wamerejea kutoka kwenye majeruhi na tupo tayari kupambana nao.
The players are ready.
Kile jina la mchezo wenyewe inaitwa Mzizima Dabi. Kwa hiyo inaonyesha ni aina ya mchezo gani ambao tunaenda kukutana nao. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri na ukizingatia kwamba tupo nyuma ya alama ya wapinzani wetu ambao wanaongoza. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambao lazima sisi tuhakikishe kwamba tunaweza kupata alama tatu.
Kwa upande wa viongozi wa idara za habari wa Simba na Azam, wamewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenda kuushuhudia mtanange huo ambao ni wa pili kwa ukubwa hapa nchini mara baada ya ule wa dabi ya Kariakoo.
Ndugu zangu wana Simba, tuna wajibu mkubwa wa kuja kwa wingi uwanjani siku ya kesho kuja kushangilia mchezo huu, na muda tumeweka saa 1 kwa sababu watu wao wameshatoka kazini.
Adolf Mtasingwa aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Mashujaa na Johnny Blanco ambaye anaumwa, ana homa. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili hawatakuwepo, lakini the rest wako kamili kabisa wakifanya mazoezi na kujiandaa kuelekea mchezo huu.
Kutoka Dar es Salaam, Juma Mohamedi, Channel 10 Michezo.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.